Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema, na kwa moyo mkunjufu nakukaribisha kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, na basi tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
We are reviewing circulation of the same photographs, and we shall ensure action is taken according to the law.
Serikali ya Kenya yaonya watu dhidi ya kutumiana picha zinazodaiwa kuwa za wanajeshi wa Kenya waliouawa na wapiganaji wa Al-Shabaab huko Somalia. Uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee wafanyika huko Kericho huku kukiwa na madai ya utoaji hongo. Na kijana mmoja aliyefungiwa kwa nyumba kwa miaka 24 kutokana na akili tahira afurahia kuyaona mazingira ya nje. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewaomba Wakenya kudumisha amani na kujiepusha na kutumiana picha zinazodaiwa kuwa za wanajeshi wa Kenya waliouawa kusini mwa Somalia. Haya yanajiri huku kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale akionya Al-Shabaab kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa hapo jana. Ni Kwambua na taarifa hiyo.
Yesterday, our gallant soldiers were attacked.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ametoa onyo kali kwa Wakenya wanaosambaza picha za maiti ya askari waliouawa nchini Somalia mapema jana na kusisitiza kuwa watachukuliwa hatua kali.
This will not be tolerated. We are reviewing circulation of the same photographs, and we shall ensure action is taken according to the law. As I speak, I have already directed the IG to take action, very appropriate action on those culpable.
Kundi la Al-Shabaab lilitekeleza mauaji ya wanajeshi wa Kenya katika kambi yao ya Al-Ade kusini mwa Somalia mapema jana, lakini kufikia sasa serikali haijatoa idadi kamili ya wanajeshi waliouawa. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amesema kuwa jeshi la KDF litalipiza kisasi.
Our forces must revenge in the next 48 hours. That's what I think we are very, very clear.
Very, very heavy casualty has been inflicted on the enemy. That's what I'm saying. And the enemy lost more than we did.
Shambulio la kambi hilo limevutia hisia za viongozi wengi, huku baadhi yao wakishikilia hatua kuwa jeshi la Kenya linastahili kuendelea kupiga kambi Somalia.
Askari walipelekwa huko ili kulinda mpaka ya Kenya na kusaidia serikali ya Somalia.
It's important to also work with the regional administrations across the border. We have Jubaland that's bordering us. So a combined effort of the Jubaland administration, the federal government, and the AMISOM forces must be put in place. I am sure with time we will be able to get rid of the Al-Shabaab.
Huku idadi ya wanajeshi waliopoteza maisha ikiwa bado siri kubwa. Miili yao inatarajiwa hapa nchini wakati wowote, aidha leo au kesho Jumapili. Nicholas Wambua, KTN News.
Vijana wengi kutoka kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakishawishiwa na wafuasi wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab na kujiunga nao huko Somalia katika vitendo vyao vya kigaidi. Katika juhudi za kukabili tatizo hili, baadhi ya Wasomali wanaopinga msimamo huo wanawahamasisha vijana dhidi ya kujiunga na makundi hayo wakitumia muziki. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alicheza densi na wanamuziki hao.
Ni tungo yenye ubunifu wa kupigiwa mfano, hususan unapoelewa ujumbe wake. Nyimbo iliyoshamiri ujumbe mahususi kwa vijana waliopotoka na kutoa mwongozo wa mabadiliko ya fikra. Kila Alhamisi wao hufanya mazoezi katika jumba moja jijini Nairobi ili kupanga jinsi ya kupitisha ujumbe kupitia utunzi wao.
Sisi tunachunga ya maisha yani wa vijana, yani youth na children na watu mwingine yani ambaye anaenda huko ya Somalia na Iraq na mahali mwingine anaenda anafanya kitu ile mbaya mbaya sana.
Tunataka kurudi amani kwa nchi yake.
Said Gure almaarufu Jini Shumi ni mtunzi anayetambulika na wengi nchini Somalia na pia hapa Kenya. Safari hii anaongoza kundi hili la vijana angalau wajiepusha na fikra mbaya zilizoandama wengi.
In macnaha dhalinyarada
Hii ndio njia ya pekee iliyosalia kuwapa mitihani itakayonyima nafasi ya kupatana na wabaya. Ni jukumu letu kuwajibika.
Fanka maaragtay ku mashquulino.
Ujumbe wake wenye mistari ya kulenga vijana unaonekana kubadilisha nyoyo za wengi, hususan waliokuwa na nia ya kutekeleza maovu, baadhi wakiwa wahusika katika kundi hili la utunzi. Ingawa walidinda kusema nasi, kiongozi wao ana maoni ya busara.
Hauwezi tumia kiboko kubadilisha maovu, kwa sababu hata wanaopotosha wanatumia matamshi kuwachanganya akili. Mbona tusitumie matamshi kuwarejesha?
Kwa vijana wengine hata nimeona amerudi kwa yani nje ya Somalia, yani amesikia kwa wimbo wetu kwa huko ya TV ya yani ya Somalia ameona, alafu amerudi nje yake, nimeona.
Itakumbukwa miezi kadhaa iliyopita wasichana wawili kutoka mtaa wa South C jijini Nairobi walituma ujumbe kuwa tayari wamejiunga na kundi la Islamic State ambalo limekita kambi katika nchi za Syria, Iraq na maeneo jirani. Kundi hilo limesema linakabiliwa na changamoto ya kuhamasisha watu katika nchi mbalimbali dhidi ya kuwaruhusu vijana kusajiliwa na makundi ya kigaidi. Wenyewe wanaamini kuwa jitihada zao zitazaa matunda ya heri. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.
Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 24 amekuwa akifungiwa ndani ya nyumba tangu azaliwe kwa sababu ana akili tahira. Mamake amesema alichukua uamuzi huo ili mtoto huyo asitoweke. Kijana huyo ana ndugu 12 wenye akili tahira. Hii hapa taarifa ya kusikitisha kutoka katika kijiji cha Zambezi katika kaunti Kiambu, ikisimuliwa na Agnes Penda.
Milka Waithera anajitahidi kuhakikisha kuwa wanawe wako katika hali nzuri ya usafi. Hawa ni wanawe wawili walio na akili tahira, miongoni mwa watoto wanne ambao hali yao ni sawa na hii. Kwa leo Milka ameamua kuwafungulia nje wanawe hawa angalau waote jua, kwani sio kawaida kuwaachilia. Ni mara ya kwanza kwa mwanawe wa kwanza aliye na umri wa miaka 24 kutoka nje. Barubaru huyo amekuwa akifungiwa tangu azaliwe, kwani hali yake ni mbaya mno na bila kuzuiliwa basi huwa hasara kwa familia.
Akitoroka arudi, yeye anaenda na kumtafuta ni shida.
Niliingia kwa nyumba tukaongea na mama mzazi ambaye aliniambia ako na watoto 10, na tukaongea, akaniambia ile shida ako naye, bwana yake alitoweka juu aliona hii shida ya nyumba ni kubwa sana, na bado kuna shida ingine ambaye hajiwezi kueleweka.
Lakini huo sio mwisho wa masaibu yake. Maafisa wa masuala ya watoto wamefika katika eneo hilo na wanawasaka wanaume waliohusika katika kumdhulumu mwanawe mwingine msichana umri wa miaka 15 ambaye pia ana akili tahira. Nadaiwa kuwa wanaume wamekuwa wakimvizia msichana huyo.
Somehow a slow learner and she is mentally retarded. I came to realize that she has been misused by men after some women from the village alerted me of the situation, because Nyambura herself used to tell the other small girls how she is moving about with young men.
Milka Waithera ameomba asaidiwe ili wanawe wenye akili tahira wapewe makao na shule za walemavu aweze kupata nafasi ya kuwatafutia wanawe wengine.
Mimi naomba usaidizi apelekwe mahali pengine, atengenezwe alafu akue kama watoto wale wengine.
I would request those who are in charge of special education in our sub-county to see to it that those pupils are taken care of and taken to those schools where there are special units.
Kufikia sasa maafisa hao wa watoto wameshindwa kupata shule inayoweza kuwafaa wote wanne. Agnes Penda, KTN News.
Na kwenye mkusanyiko wa taarifa zetu hii leo, makasisi katika kaunti ya Meru wajiunga na Wakenya wengine kukemea shambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kenya nchini Somalia. Na hatimaye Fatuma Ibrahim aliyeshambuliwa kwa kisu na mumewe aondoka hospitalini. Mark Namaswa anapambanua taarifa hizo.
Tukianzia mkusanyiko wetu wa taarifa jijini Nairobi, Fatma Ibrahim aliyedungwa kisu cha mashavu na mumewe kwenye ugomvi wa kinyumbani hatimaye ameondoka hospitali kuu ya Kenyatta alikokuwa akitibiwa. Fatma aliruhusiwa kuelekea nyumbani baada ya upasuaji kuondoa kisu hicho. Sasa ameitisha bwana huyo kuhukumiwa na haki kutendeka. Tukizamia maswala ya usalama wa nchi, makasisi kutoka kaunti ya Meru wamelaani shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabab dhidi ya wanajeshi wa Kenya kwenye kikosi cha AMISOM huko Somalia. Wakiongozwa na Askofu Edward Buria, walisema kando na kuwapoteza mashujaa, Wakenya wanapaswa kushikamana ili kuangamiza tatizo la ugaidi. Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, chama cha CORD kimeendeleza mdahalo kuhusu sakata ya Eurobond. Akizungumza mjini Eldoret, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba alitoa wito kwa serikali na wanachama wa Jubilee kuwaelezea Wakenya ukweli kuhusu swala hilo.
It's the government that used or misused this money. It's the government that bears the burden of telling Kenyans what they did with this money.
Hata hivyo, viongozi wa vijana eneo hilo akiwemo mwenyekiti Bob Tanui walisema madai ya Odinga kuhusu Eurobond ni mbinu za kampeni za mwaka 2017. Tunahitimishia taarifa zetu kaunti ya Taita Taveta ambako watu walioathiriwa na ulemavu mbalimbali wanataka serikali ya kaunti kuwashughulikia ipasavyo. Wakiongozwa na Filisha Uganga, wamesema waathiriwa wengi wa ulemavu wa ngozi au albinism hawajawahi kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya ngozi inayotokana na miale ya jua.
Tulikuwa tunahitaji tupate daktari wa ngozi wa kutufanyia skin screening ili tuweze kujua kama tuko sawa ama kuna wengine wanaathirika kwa skin cancer.
Kaunti hiyo ina zaidi ya walemavu 37,000, wengi wao wakiwa maskini wanaotegemea marafiki na jamaa kwa riziki yao.
Pigeni makofi.
Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Je, tofauti kati ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na seneta wa Nairobi Mike Sonko ni kubwa kiasi gani? Baada ya kutofautiana mbele ya Rais Uhuru Kenyatta wiki iliyopita, hapo jana tofauti hizo ziliimarishwa hata zaidi wakati Joho alikataa kumsalimu Sonko. Je, kuna nini baina ya vigogo hawa wawili? Paul Nabiswa anaangazia vuta ni kuvute hiyo.
Ukiita kinyongo ama tofauti ni sawa tu. Hapa seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akivalia kama wenyeji hapa, ila mwenyeji mwenyewe gavana Ali Hassan Joho hakuwa radhi kumpa salamu, iwe ya heri ama vinginevyo. Ikawa ni kama kamba ya mvutano. Na hata mkutano huo ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ulipokuwa ukiendelea, kila mtu alionekana kushika 50 zake na hakutaka kuwa majirani. Chimbuko la mzozo huo ni hivi majuzi ambapo Joho alilalamika kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa katika ngome yake siku nyingi bila salamu wala taarifa.
Lakini sasa bwana Mheshimiwa Rais, you come to this great county, unakaa 16 days, the governor hasn't spoken to you. It's not right, Waziri bwana, Mheshimiwa Rais, that's not fair.
Na hapo Sonko akamjia kwa meno ya juu.
Lakini jiuliza kwa nini wakati huu kuitwa karibu? Nyinyi mko na tabia mbaya ya kublackmail president na serikali.
Si hayo tu, wafuasi wao waliandamana kila upande ukikashifu mwingine.
Alikuja vizuri, lakini baadaye yale matusi aliyoyatoa kumtukana gavana wetu, kusema kweli alitukosea sana.
Mlikataa kumpa Uhuru kura, mkasema mumeibiwa mashamba. Sasa hii anajaribu kutatua shida la mashamba, mnaleta kasumba mbaya.
Kuna nong'ono kuwa huenda Sonko akatafuta ubwana sehemu za pwani katika uchaguzi mkuu ujao, jambo ambalo Joho na washirika wanasema hilo ni wingu la kupita. Yetu ni macho tu.
Sonko amesema sana, na hii ndiyo bei ya demokrasia, uhuru wa nini wa kusema. Lakini Sonko, let me tell you, if I am in ODM, you do not expect me to campaign for you when you're in Jubilee.
Paul Nabiswa, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, Edith Dorothy Ong'ondo, mmoja wa wauguzi waliojitolea kukabiliana na janga la Ebola nchini Sierra Leone, hatimaye amezikwa huko Luanda katika kaunti ya Vihiga. Familia yake inadai kuwa Edith alianza kuugua maradhi ya utandu wa ubongo, yani meningitis, nchini Sierra Leone. Asingalitaabika kiasi cha kufa iwapo angalitunzwa ipaswavyo aliporejea hapa nchini. Dorcas Wangira na taarifa hiyo.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Eviranyi, eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga. Wengi wamwomboleza Edith Dorothy Ong'onda aliyekuwa muuguzi aliyejitolea mwaka uliopita kukabiliana na janga la Ebola nchini Sierra Leone. Kwa ujasiri wake, Edith alitunukiwa na rais. Mwaka jana mwezi wa Julai, baadhi ya wauguzi takriban 170 waliporejea kutoka Afrika Magharibi,
It pays to sacrifice, that it pays to be committed. Look after these people, and we will want to know how they are and how they are treated.
lakini Dorothy hakuwemo. Hatima yake ilikuwa tofauti. Dorothy alianza kuugua maradhi ya utando wa ubongo, yani meningitis, mwezi wa Mei nchini Sierra Leone. Mwezi huo huo madaktari walieleza kuwa hali yake ikadorora kufikia hali ya kukosa kujifahamu mwezi wa Julai. Alirejeshwa nyumbani kwa hisani ya serikali ya Kenya na ya Sierra Leone. Alilazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa wiki 3. Babake Daktari Japheth Ong'onda asema kuwa madaktari walijaribu kuimarisha hali yake, lakini gharama ya matibabu iliwashinda. Ilipaswa walipe shilingi 830,000. Ofisi ya balozi wa Sierra Leone iligharamia shilingi 200,000 na familia iliweza kuchanga shilingi 150,000. Dorothy akafa tarehe 3 mwezi huu wa Januari.
I didn't blame anybody about my daughter. But I said, in Nakuru, the doctors were reluctant. It is true they were. Because if you are managing a patient, you cannot take 2 weeks without seeing that patient.
Wanahabari wa gazeti la Standard walipozungumza na mkurugenzi wa hospitali ya RVPGH John Murima, alikanusha madai kuwa Edith alinyimwa matibabu. Afisa wa hospitali ya Kenyatta Lily Koros alisema kuwa uamuzi wa kumpeleka kwa hospitali mbadala uliafikiwa na familia na madaktari wa hospitali hiyo. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi alilaumu shirika la bima la afya yani NHIF kwa kifo cha Dorothy.
Edu alikuwa mwanachama wa National Health Insurance Fund, na kulingana na National Health Insurance Fund, mkataba ambao upo, ilistahili National Health Insurance Fund iwakilishe na ilipe matibabu yake.
Cha kusikitisha familia yake ni kuwa Dorothy aliporejea hakuweza kuzungumza lolote hadi kwa kufa kwake. Wasema yaliyoweza kuashiria uchungu wake ni machozi tu. Amwacha mtoto mmoja mvulana. Dorcas Wangira, KTN News, Vihiga.
Mola aweze kuifariji familia hiyo. Na mtazamaji, mara tena tupate mapumziko na kisha nikirejea tutaangazia taarifa za michezo, vilevile tukiangazia taarifa za tuzo la Soya, hafla ambayo ilifanyika hapo jana hapa jijini Nairobi.